Asante. Kwa majina naitwa Shefatia Jeshi Samuel, mkazi wa kijiji cha Tatwe na ni mjumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Rorya, Mheshimiwa Jafari Wambura Chege. Baada ya kushirikiana na wananchi na kuja kujionea hali halisi ya shule yetu ya msingi Tatwe na majengo yake yalivyo, alihimiza na kuhamasisha kuanza ujenzi wa darasa katika shule ya msingi Tatwe. Tulipoanza kwa uhamasishaji wake, akatupatia mchango wa shilingi 250,000 na pia kaahidi kutupatia mabati 54, na kwa leo ametimiza ahadi yake, ametuletea mabati 54 na leo jengo linaezekwa. Ninachokiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri yetu ya wilaya ya Rorya na katika juhudi za Mheshimiwa mbunge kwamba shule hii imeanza zamani na majengo yake sasa yapo hatarini. Tunaomba sana serikali iangalie hii shule ifanyie ukarabati ili wanafunzi wasome kwa amani, kwa maana wakati wa mvua watoto wanapata shida, wana hofu kwa sababu ya hali ya majengo. Waangalie shule hii waifanyie ukarabati.
Nayo mwanzoni, kwa kweli shule hii ni shule ya zamani kabisa. Majengo yaliyoko ni mabovu kabisa. Watoto ambao ni vilema hakika wanashindwa kuingia madarasani kwa sababu ya ubovu wa haya majengo. Ninaiomba serikali iweze kuikumbuka shule hii ya Tatwe ili haya madarasa yaweze kufanyiwa ukarabati na watoto waweze kuipenda shule, kwa sababu sasa hivi Tanzania jambo la kwanza kabisa ni elimu.
Kipekee sana kumshukuru mbunge wetu Jafari Wambura Chege, mbunge wa jimbo la Rorya, kwa kuwa makini katika ahadi zake alizozitoa wakati wa kampeni, kwani alipofika na kuona mapungufu na uchakavu katika shule ya Tatwe, aliwahamasisha wananchi kuanzisha ujenzi wa darasa na aliahidi kuja kuwapa bati endapo watamaliza boma. Kutokana na hilo, wakati boma limefikia katika hatua ya lenta, alituletea shilingi 250,000 kwa ajili ya kufunga lenta, na leo hii ametuletea mabati 54 yenye thamani ya shilingi 1,215,000 kwa ajili ya kuliezeka hilo darasa. Tunamshukuru sana kwa hilo.
Na changamoto tulizokuwa nazo, tunamshukuru mbunge kwa kuwa ametolea changamoto tulizonazo shuleni. Madarasa yaliyokuwa pungufu wameongeza. Mpaka sasa naomba serikali iweze kutuongezea madarasa, bado tuna upungufu kidogo wa madarasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.